Jina naitwa Husna, Husna Mbaruk, na ninajihusisha na mambo ya kungfu. Katika kungfu, mara ya kwanza nilikopo tu naona nina mjomba wangu ambaye ndo master wangu kwa sasa hivi. Alikuwa yeye anajihusisha na mambo haya ya kungfu pamoja na watoto wake. Kwa hiyo mimi kile kitu kikopo kinani motivate. Kwa nini? Kwa nini wale watoto waweze, alafu mimi nisiweze? Japo pia kuna wengine wanaona kama mdada ni akijishughulisha na mambo haya ya kungfu kidogo wanapata negative thoughts. Kwa hiyo yani nikawa motivated, nikapata nafasi ya kuongea na master wangu, akanieleza kuhusu kungfu na mpaka nikaweza kuingia katika kungfu.
Okay, una muda gani sasa hivi ukiwa unafanya haya mazoezi?
Mpaka sasa nilitakiwa niwe na miaka 2, lakini kuna kipindi niliacha kwa sababu ya shule, muda ulikuwa unanibana.
Okay. Kwa hiyo ndani ya miaka 2, lakini si ulikuwa bado unapashapasha kupata muda?
Ndio.
Lakini mbona huonekani bado, mbona unaonekana uko soft, uko yani kama vile ambavyo msichana anatakiwa kuwa. Na nitarajia nikuone una mwili nyumba hivi, labda mikono imekomaa komaa. Inakuwaje kuwaje sasa wewe hujakomaa? Na tunaona hata watu huko mtaani wanavyotembea hao wenyewe wanaume, yani usipime yani. Ukimkanyaga bahati mbaya anakuumiza makusudi. Sasa wewe mbona appearance yako haionyeshi hivyo?
Sawa. Kungfu haikomazi mwili. Ili kama kuna watu ambao ni wasichana kama mimi,
Naomba tukoleze wino hapo kwenye hilo neno. Kung Fu?
haikomazi mwili kabisa.
Serious kabisa. Ehe.
Kama kuna watu ambao wana wasiwasi, ambao ni wasichana, wana wasiwasi labda wakifanya kungfu labda miili yao itaharibika, labda kutoka katika shape fulani kwenda kwenye shape fulani, watoe, yani waondoe hayo mawazo kabisa. Kwa sababu kungfu inajenga mwili, inajenga akili, inajenga roho, yani nafsi. Yeah, yani lakini haikomazi mwili wa kubadilisha shape ya mwili.
Huyu master wako anaonekanaje onekanaje yani? Maanake naanza sasa kutaka kujua. Mimi ninavyojua watu wa Kung Fu siwapimie mwanangu. Ukiangalia tu mikono yao kama misumari, yani vidole mtu kama misumari. Leo wewe uko soft hivyo. Yaani nataka kupima ninavyowaona mimi mitaani watu wa Kung Fu wanavyovimba yani. Yaani ile kimaneno, kimwili, mitembeo, mtu ana change kila kitu. Mimi wengi wao nawaona hivyo. Ndio maana nastaajabu leo kuniambia wewe unafanya Kung Fu na uko smart namna hiyo.
Hao wanaovimba huenda walipata kitu kidogo ambacho hakiwezi kufika hata theluthi ya kungfu, wenyewe wakajihisi yani wanaweza kufanya kila kitu. Lakini kungfu kwanza inakufanya uwe calm, uwe mtu fulani wa kupoa. Kwa hiyo yani hao ambao unaona wewe mtaani, mimi sidhani kama wanaifahamu kungfu vizuri.
Okay. Sawa, mpaka sasa hivi bado hobi yako, morali yako katika Kung Fu ni kama ulivyoanza au imeshuka kidogo?
Hapana. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kutamani kuendelea kujifunza, ninavyozidi kutamani kujua zaidi kuhusu kungfu.
Hebu tuambie mpaka sasa wewe umepata kitu gani? Umefaidika na nini na Kung Fu kiasi kwamba bado unaitamani huko?
Katika kungfu, mbali na kupata, maana kwenye kungfu kuna vitu vingi, yani kama ina consist kila kitu katika maisha. Lakini mbali na hivyo, mbali na kuwa kuna self defenses, kuna kujenga mwili na nini, lakini pia kitu ambacho kimenifaidisha, kitu ambacho ni kikubwa kimenifaidisha katika kungfu, kimenifungua uwezo wangu wa akili, yani kimeniongezea ufahamu. Hiko ni kitu ambacho kimenipendeza na kinazidi kunifanya nizidi kuitamani na kuendelea kuipenda na kutaka kuendelea kujifunza kungfu.
Mbona maneno yako yanamaanisha kama vile Kung Fu ina raha sana?
Sure, yani 100%.
Lakini si inajumuisha mazoezi ya viungo na nini?
Kila kitu.
Mazoezi yanauma lakini.
Sometimes ukiwa unaanza, lakini jinsi unavyotrain akili yako, yani unajua akili ndo ina yani akili kama ndo kila kitu. Unavyoitrain akili yako, akili yako inakopo inaweza kuifanya nafsi yako ikakubali kitu fulani. Nafsi yako ikikubali, mwili wako unakubali. Kwa hivyo kungfu ni kitu kizuri. Na yani nashindwa kuwapa ladha zaidi kwa sababu mimi ndo naipata.
Yeah.
Sawa, kuna changamoto nyingine zinapatikana katika maeneo ya mafunzo. Kwa mfano kama ulivyo wewe ni msichana, kuna darasa maalum la wasichana au kuna lile darasa la kila mtu?
Okay. Kwa darasa ambalo nililopo mimi, hilo darasa linajumuisha kila mtu. Kwa sababu kwanza kungfu mazoezi yake hayadhalilishi. Yaani hata kama tuseme mwili wa mtu upo una umbile labda fulani, lakini mazoezi yake hayadhalilishi. Yaani hata kufanya uwe comfortable. Yeah.
Sawa, lakini tunaamini kwenye kila jamii, kwenye kila kikundi, kwenye kila watu kunakuwa na watu wenye akili zilizofyatuka, wengine wako sawa, wengine hivi. Labda ikitokea kwenye darasani mmekutana na watu ambao akili zao zimefyatuka hivi, hawakusumbui sumbui hivi
Hapana. Kwanza watu wengi wako na mtazamo huo. Mimi msichana, mtu akija darasani akiniona mimi nafanya kungfu, mwingine anaweza akaogopa kunisogelea kabisa.
kweli? Kwa hiyo nataka kuniambia inawezekana pia ukakosa wachumba baadaye.
Sijui inatokana na mtazamo wa mtu.
Sawa, mko wasichana wangapi katika darasani kwenu?
Yeah. Darasani kwetu tupo wasichana wanne.
Na hakuna ambaye anapata bugdha yoyote?
Hapana.
Hebu tuambie kuna siri gani hapa? Kwa sababu haya mambo nayasikia sana, ukienda kwenye football yapo, ukienda kwenye sijui waigizaji huko, kwenye yani kwenye kila vikundi kunakuwa changamoto. Hapa kwenye kung fu kuna nini? Hapo kwenye darasa lenu inakuwaje mpaka kila mtu anakuwa standard, yani anakuwa akili yake inatulia, yani inakuwaje? Kuna siri gani?
Kabla hujaanza kufanya mafundisho ya kungfu, yani lazima upe lecture. Hasa hasa ni kwenye self respect. Yeah. Ukisha kimaster hicho kitu vizuri, huwezi kumsumbua mtu mwingine. Na mimi nahisi swala la mtu kuweza kumsumbua mtu, yani useme jinsia moja kwenda kumsumbua jinsia nyingine, inatokana na yeye anavyojipeleka, yani anavyojiweka. Kwa sababu hata katika mazingira ya kawaida, tuseme katika wakati wa adolescence, unavyoipeleka na yenyewe ndio itakavyokupeleka hivyo hivyo. Ukiweza kuicontrol utaishi vizuri.
Ulianza kung fu kama miaka 2 iliyopita, lakini katikati hapa kidogo mambo ya masomo yaliingilia kati. Hebu tuambie wewe unasoma shule gani, darasa la ngapi, kidato cha ngapi, au chuo, au hebu tuambie maendeleo yako ya kielimu pia yakoje kwa ujumla.
Mimi kipindi nimeanza kungfu nilikuwa form 5. Yeah, nilikuwa form 5 na nilikuwa nasoma Tambaza Secondary School huko Muhimbili pale Upanga. Yeah.
Vipi waliwahi kuhisi kwamba unafanya fanya hiyo kitu?
Mara moja.
Kuna watu walishtukia?
Yeah, ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Walikuwa wanataka kunimwagia maji. Na wale walikuwa wanataka kunimwagia maji walikuwa ni wavulana.
Kikawaka bwana.
Niliwaomba tu, niliwaomba kama wasifanye hivyo, yani kwa sababu nilikuwa kwenye uniform alafu ni shuleni isingependeza. Kwa hiyo wakawa wananijaribu, na jinsi nilivyo watu siku zote wananichukulia mimi ni mtu dhaifu. Kwa hiyo walikuwa wanataka kutake advantage. Kwa hiyo nili apply kidogo.
Watu wakaona kumbe yaliyomo yamo.
Mmoja wa wanafunzi. Yeah.
Okay, turudi kwenye familia. Familia inakuchukuliaje wewe ulivyoamua kupenda hivyo vitu? Unajua kuna vitu vingi vya kupenda. Kuna netball, michezo mingi sana sasa hivi. Hata football sasa hivi tunaona wasichana wanacheza na wanafanya vizuri. Wewe kitu gani kilikuleta huko na familia ilikuelewaje?
Kwanza kabisa sina sana interest na michezo mingine kama netball, what, basketball, what. Sina interest na hivyo vitu. Nimejikuta ninaipenda kungfu. Na kutokana na watu waliokuwa wananizunguka kama master wangu wa sasa hivi ambaye ndo mjomba wangu na watoto ambao ndo familia ambayo inanizunguka. Kwa hiyo nilivyotaka kuingia katika kungfu ilinisupport 100%. Lakini huenda kwa upande mwingine familia nyingine inaweza isinielewe na ikahisi ninapoteza muda kwa sababu hawajajua umuhimu wa kungfu. Yeah. Lakini kwa familia yangu imenisupport 100%.
Kwa sisi ambao tunaamini nguvu ndio silaha pekee ambayo inaweza kutusaidia katika majanga. Wewe ni msichana, hata ufanye mazoezi vipi, sidhani kama utakuja kuwa na maguvu kama mwanaume mwenye miraba minne. Ukikutana na mtu wa aina hii ambaye anataka kufanya madhara ya aina yoyote kwako, kitu gani ambacho unaamini kung fu yako itakusaidia kujinusuru na mtu huyu?
Okay. Kungfu Kwanza inakupa confidence. Yani inakufanya ujiamini. Right. Ukijiamini hata kama ukikutana na mnyama, mimi naamini hicho kitu. Mnyama na yeye kwanza anaweza akapata, wanyama pia wana, yani
Na wenyewe tunasema wana roho na wao, wana hofu pia.
yes, anaweza kaona mbona huyu kama haniogopi, unaona? Kwa hiyo confidence inasaidia. Kitu kingine, kutokana na mimi jinsia yangu, mimi msichana, unaweza pia ukacheza na akili ya mtu kupitia jinsia yangu, yani ninaweza nikatumia kumlaghai, yani vovote vile, lakini nitacheza na akili yake kulingana na mimi jinsia yangu, mimi mwanamke.
Okay, mimi nikutakie kila la heri, lakini pia nilitamani kusikia ukiwaambia wasichana wenzako ambao huenda hawajatambua ladha iliyopo kwenye kungfu ama wanatambua lakini wana hofu, huenda watakomaa komaa, hawataolewa ama yani tu kwamba hawafanani na kungfu. Hebu waambie chochote angalau.
Wasichana wenzangu napenda kuwaambia kwamba kwanza napenda kuwakaribisha, yani nawakaribisha sana sana sana, watoe uoga, watoe hizo imani potofu walizonazo juu ya kungfu. Kungfu ni kitu kizuri. Kungfu hakilengi kitu kimoja labda ujue kupigana ili uweze labda ukampiga mtu fulani mtu fulani. Hapana. Kungfu ina mafunzo mengi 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 mengi. Inakuza imani yako, inakufanya uweze ku control, yani wewe uweze kuicontrol akili yako ili uweze, sijui nisemeje, lakini yani kuna ladha nyingi ambazo natamani wasichana wenzangu waje wazipate, wajisikie kama ninavyojisikia mimi.
Nakupa nafasi ya kuwashukuru watu watatu katika familia yako ambao wameweza kukusapoti na kufikia hapo ulipo katika kungfu yako.
Okay. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ninataka kumpa shukrani za dhati, shukrani nyingi, ni master wangu Sifu Wang Beijing ambaye ni mjomba wangu. Shukrani zangu za pili zitaenda kwa wadogo zangu ambao hawakuni bull niseme, kwa sababu mimi labda nilikuwa mkubwa na sijui chochote, afu wenyewe ni wadogo na wanaweza vitu vingi. Yeah. Na shukrani zingine za dhati napenda kuzipeleka kwa shangazi yangu ambaye ni mke wa mjomba wangu ambaye naye yuko katika hizi mambo za kungfu.
Hebu tupe mawasiliano ya huyo mjomba wako, tumtafute, ikibidi naye siku moja tukae naye hapa atuambie anatumia mbinu gani katika mafunzo yake. Karibu.
Sawa? Kwa mawasiliano, namba za simu ni 0719511513. Narudia tena 0719511513.
Neno la mwisho ambalo ama chochote ambacho sijakuuliza mimi na ulikuwa unatamani ukizungumza watu wakisikie.
Mimi naona kama kila kitu tayari umeniuliza, japo hauwezi ukaongelea kila kitu, ila kwa ladha na kupata, yani ladha na kupata raha ile ya kungfu, mimi naona niwakaribishe watu wote, wavulana kwa wasichana, wanaume kwa wanawake, darasani kwetu wakaribie sana.
Okay, wakaribishe katika YouTube channel yetu ya Master Mfaume, wasubscribe na watufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ili pia iwe rahisi kuweza kufika katika darasa lenu.
Okay? Napenda kuwakaribisha sana katika darasa letu, na pia msisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Master Mfaume na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter and everything. Karibuni sana.
Kushukuru sana na tukutakie kila laheri katika mafunzo yako. Ubarikiwe sana sana sana, na mimi kama mimi nakushauri usiache kungfu. Na wasiwasi ukiacha kungfu utakomaa komaa, utakuwa kama mwanaume. Okay, bye.
Bye.